Makangale TV.
Alikiba ametoa ngoma mpya inaitwa Mvumo wa Radi. Ni ngoma mpya ambayo sasa hivi YouTube iko namba 1 kwenye trend na ni ngoma ambayo tumepokea vizuri wa Tanzania kwa ujumla. Kwa story ya Alikiba ni kwamba imepita miaka 3 tangu airekodi ngoma. So ana ngoma karibia 32 ziko ghetto tu anazisikilizia, so muda wote anatoa nyingine akihitaji. Umeona bwana eh? So hii ni ngoma mpya tumepokea na kila mmoja anatoa comment yake. Nimetembelea Instagram page ya Alikiba, nimetembelea YouTube account yake, Twitter, kote kila mmoja anasema cha kwake kuhusiana na hii track. Sisi tumesikia na tumeona video kama Makangale TV, as you know, hatuachi kitu ambacho kinakuja kwenye entertainment, siasa, umbea, udaku wa kila aina. Si tunaweka kile ambacho tumekiona. Hongera kwa Alikiba once again kwa sababu umeifanya siku ya tarehe 11 kuwa kubwa zaidi. Kuna siri ambayo ipo kwenye siku ya Ijumaa tarehe 11. Kwenye video ambazo zinafuata nitakwambia ni siri gani, lakini kwa sasa ngoja nikupe ukweli ni wapi Alikiba amemdiss Zari the Boss Lady. Alikiba kupitia ngoma yake mwanzo mpaka mwisho tumeisikiliza, lakini kwenye verse ya pili kuna kipande cha mstari kinasikika kwamba wanajiona maboss lady, maboss baby. Nafikiri kila Mtanzania ama East Africa ama Afrika kwa ujumla anajua boss lady ambaye tunamtambua ni nani? Ni Zari the Boss Lady. Na boss baby ambaye tunamtambua ni nani? Ni Tunda, shemeji yetu kwa Casto Dickson. So hii ni kumaanisha kwamba Alikiba amemdisi Zari, amemponda kiaina, utimu unaingia hapo ndani ama ni aje? Mstari huo unasikika kama ifuatavyo.
Wanajiona my boss lady, my boss baby.
Sisi kama Maka TV hatuachi kitu. Hilo tumeliona kwenye ngoma ya Alikiba mpya inaitwa Mvua, inaitwa Mvumo wa Radi. So what do you think? Amemdiss shemeji yetu wa zamani kwa Diamond Platnumz ama imekaaje? Weka comment yako hapo chini mzee baba. Asante kwa kuitazama Maka TV, na sisi tunakuletea hizi habari hapa hapa. Hatuachi kitu. That's why tuko hapa kwa ajili ya Gossip for Life. So thank you.
Makangale TV.